Habari za muda huu mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa Kismaty TV. Huko Moshi, katika kata ya Kaloleni kuna mauaji yametokea, na hii ikisemekana chanzo cha mauaji haya ni kwa ajili ya wivu kati ya mwanaume na mke wake. Kijana huyu kwa jina anatambulika kama Said Omar, akiwa na mpenzi wake aliyojulikana kama Restuta Kileo. Akithibitisha hili, mwenyekiti wa kata ya Kaloleni Ndama Masule amesema kwamba kijana huyu Said alikuwa ana tabia ya kulewa sana na kutumia vinywaji vikali hivi kwa aina ya gongo. Na siku ya tukio ni kwamba mwanamke tu alichelewa kurudi, na jamaa alifikiria kwamba mke wake bana anafanya kitendo ambacho sio sahihi cha kulala na mwanaume mwingine. Kwa kutokana na huo wivu, basi jamaa akaamua kumuua mke wake, kumpiga mpaka kifo kumtokea. Kwa hiyo mwenyekiti huyu amethibitisha hili.
Ndani ya mtaa Kaloleni, kata ya Kaloleni, halmashauri manispaa ya Moshi. Nayezungumza na nyinyi wa Tanzania kwa ujumla ni mwenyekiti wa serikali za mtaa Kaloleni. Kama ni jinsi nilivyojitambulisha, naitwa Ndama Masule, ni mkazi wa mtaa huu wa Kaloleni na ni kiongozi wa serikali. Nimepata taarifa majira ya saa 7 na dakika kama 16 au 15, taarifa ya kifo cha dada moja anayefahamika kwa jina la Restuta Kileo ambaye ni mkazi wa mtaa wa Kaloleni, ambaye alikuwa anaishi pamoja na mume wake. Kama jinsi tunavyotambua, watu wanapokaa pamoja zaidi ya muda fulani tunakubali kwamba ni mtu na mume wake. Mume wake anaitwa Saidi Omari ambaye ni mkazi wote wa mtaa Kaloleni, eneo la Afrika Muslimu. Kwa wakazi wote mlioko ndani ya kata Kaloleni mtakuwa mnapafahamu vizuri. Tukio hili nimepata ujumbe kupitia kwa viongozi wenzangu wa serikali ambao ni wajumbe wa serikali ambao wako jirani na eneo la tukio, baada ya kupata ripoti kwamba kuna mtu amepigwa au kulikuwa na kelele nyingi zaidi. Walipofika, moja ya viongozi wenzangu wa serikali waandamizi walikuta mtu yule akiwa tayari amesha kuwa flati, akiwa tayari na kwamba ameshakufa, na mtuhumiwa akawa katika jitihada za kutaka kukimbia ambaye anaitwa Bwana Saidi. Lakini mmoja ya viongozi wa serikali kwa kushirikiana na polisi jamii iliyoko ndani ya mtaa Kaloleni ikiongozwa na mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama Bakari Ali Kaseke alishirikiana na polisi jamii na wakaweza kumkamata yule mtuhumiwa na kumleta katika sehemu ya tukio. Na mpaka mimi nafika sehemu ya tukio nikiwa mwenyekiti wa serikali, nilimkuta mtuhumiwa pamoja na marehemu, ambapo wote kwa pamoja basi nikashuhudia tukio na nikaanza kuuliza ilikuwa ni nini. Baadaye watu wakaelezea katika hali ya wivu wa kimapenzi na hali nyingine inayopelekea katika hali ya utumiaji wa kinywaji ambacho kinapigwa vita na serikali. Chanzo cha tukio hili jinsi nilivyolipata kwa hapa na pale inaonyesha kwamba huyu marehemu ana hali fulani ya kuwa na furaha zaidi anapokuwa ametumia kinywaji hiki nilichosema, kinywaji aina ya pombe ya gongo au wengine wanaita aina ya pombe ya moshi. Anapokuwa yuko katika hali ya kutoka na kutembea katika hali ya kufurahi, basi mume wake alipoona ametoka na akakaa muda mrefu bila kurudi, aliporudi akaona kwamba labda mwanamke wake alienda katika hali ya matumizi mengine ya mwanaume, ndipo walipoanza ugomvi na kupalangana na mpaka kufikia hatua hiyo tunayozungumzia, kufikia mauti ya huyu marehemu.